Hii ni Wasafi Media. Naitwa Enoki Simon, ripota wako kutoka hapa mkoani Mbeya, na leo hii nimekutana hapa na bondia Meshack. Huyu ni mwanamasumbwi, mpiganaji wa ngumi za kulipwa ambaye anataraji kuweza kupigana pambano lake hivi karibuni, na hii itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi huu wa 9 huko nchini Urusi. Ni pambano ambalo atakwenda kupambana na Vital, raia wa Urusi, na leo nimemtafuta kutaka kujua pengine kuhusiana na pambano lake ambalo atakwenda kupigana, namna ambavyo maandalizi yake yako sawasawa na nini ambacho anataraji kukileta pengine kwa wanambeya, hususan katika pambano hili la ngumi za ridhaa. Niko naye hapa bwana Meshack, tutakwenda kuzungumza naye. Bwana, mambo vipi?
Da, freshi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Ya, mambo.
Meshack, kuna pambano hivi karibuni, pengine tuambie ni pambano la aina gani na unahitaji kuweza kupigana na mpinzani wako ni nani hasa na nini ambacho unahitaji kuweza kukifanya huko?
Naitwa Meshack Mwankemwa, bondia wa ngumi za kulipwa. Kiufupi sio mgeni kwa wadau, ni bondia mkongwe ambaye nimepigana nje ndani. Nina zaidi ya miaka kama 12 kwenye professional boxing. Kwa hiyo nimecheza mapambano zaidi ya 28. Zaidi ya mapambano 28, nimeshinda mapambano 21. Nimepiga KO kama 13 hivi. Hizo zingine zimebaki nimeshinda kwa point. Ya, kiufupi nina kibarua tarehe 26 naenda Russia. Ni nchi ambayo nimejitengenezea soko, sio mgeni sana. Nimeshashiriki zaidi ya mara 8. Kwa hiyo ni bondia ambaye nina experience kucheza nao watu wa Russia. Kiufupi ni kwamba nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha. Hili pambano ni la kawaida. I mean kuna kuwa na ubingwa na mechi ya kawaida tu ambayo mnaweza mkacheza raundi 8, mkacheza raundi 6. Hii tunaenda kucheza raundi 8. Ni mechi ya kawaida. Mechi ya kawaida, sio ubingwa. Nachoahidi wadau na watu wote kiujumla wakae tayari, sababu nimejiandaa vizuri, nimesimamiwa vizuri kwenye hii gym ya fitness, nimesimamiwa vizuri mazoezi na kocha wangu. Tumemsoma mpinzani vizuri kabisa. Kwa hiyo nimefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo mtegemee kitu kizuri kwa sasa hivi. Yaani mtegemee kuona maajabu kiufupi.
Ni lini unataraji kuondoka hapa nchini sasa kwa ajili ya kuelekea huko Urusi?
Na nafikiri inaweza ikawa ni siku ya Jumatano tarehe 22. Tarehe 22 ndege kwa kawaida mnaweza mkasafiri siku moja. Naweza tukafika tarehe 23 usiku, tukapumzika tarehe 24, tarehe 25 tukapima uzito, 26 tukacheza.
Ni namna gani ambavyo pengine unamfahamu huyo mpinzani wako ambaye unaenda kupigana naye mpaka unaahidi sasa wa Tanzania kwamba utarudi na ushindi?
Na kwa jinsi nilivyomfuatilia na mabondia niliocheza nao kutoka Urusi, kama nilivyokuambia nina uzoefu. Na uzoefu wale mabondia. Pamoja na kwamba nina uzoefu, kuna baadhi ya vitu vichache nimevirekebisha na kocha wangu. Kwa sababu ukishacheza zaidi ya mara 8 ina maana kwamba kuna vitu unakuwa umevigundua. Kiufupi ni kwamba wale wanacheza mchezo aina moja, wanatumia nguvu sana, tumia speed sana, raundi za kwanza zile, umeona. Lakini kadri wanavyozidi kusogea wanakuwa na nani. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kucheza nao, na kiufupi huyu bondia ninayecheza naye ni bondia wa kawaida. Yaani tushasoma madhaifu yake mimi na kocha wangu. Tushamuona anapigika vizuri tu, tumeshatengeneza tekniki zetu ambazo tuna uhakika tutampiga.
Ni mapambano mangapi ambayo umepigana nje ukitoa Urusi?
Nafikiri ni sio chini ya mapambano 10. 10. Nimecheza Angali na bondia moja mkali sana. Angali pale nilicheza naye, tulikanyaga naye mpaka mwisho. Alafu nimecheza na bondia mmoja kutoka Namibia. Ukiachilia mbali na Russia, hizo nchi mbili nimeshiriki.
Kwa ni Urusi, Hungary pamoja na Namibia ndio mapambano ambayo umepigana nayo sana. Vipi kuhusu mabondia wa hapa ndani katika mashindano yako haya ya ngumi za kulipwa?
Da, mabondia wa ndani ni mabondia wazuri, lakini kwa mimi sifikiri kama wanaweza wakani challenge. Kwa kiwango nilicho nacho, na wao wanajua vizuri tu. Ndio maana unakuta asilimia kubwa mimi sishiriki mechi za hapa Bongo kwa sababu sijaona bondia ambaye anaweza akanipa changamoto mimi.
Kwa vile wanavyocheza na vile, yani hivyo tu. Mimi soko langu nimelitengeneza sana nje, ndio soko ninalo, kwa sababu nimeona mabondia wa nje ni watu ambao yani mpaka unapigana naye unamchallenge, yani ni mabondia hatari sana, ni wakali kupita maelezo. Ndio maana unakuta mabondia hapo wanaonekana ni wakali Bongo, akienda nje raundi ya kwanza ya pili kapigwa KO, umeona? Yani ni mabondia ambao ni wakali, na ndio maana mimi nasema kwamba sitazamii sana mimi mabondia wa Tanzania, kwa sababu hamna kitu, yani hata nikicheza nao hamna kitu ambacho nitakipata, sababu ni mabondia wa kawaida. Mimi napenda nikutane na bondia ambaye ni mkali kiasi cha kwamba hata akinipiga nakubali nimepigwa, lakini bondia kuni challenge hapa Tanzania bado sijaona, hamna.
Naitwa Daniel Ambukege Mwamjengwa, ni kocha wa Meshack Mwankemwa. Hii katika maandalizi nafikiri yuko vizuri sana. Nimemwona katika kila hali, kuanzia fitness yake ya mwili, punching, ile punching yake ni nzuri, techniques. Maana pale katikati kidogo alikuwa kwenye upande wa technique alikuwa kidogo karudi nyuma, lakini sasa nimemrudisha katika hali yake. Maana huyu Meshack wa kwanza kati anakuwa nilipokuwa namkuza alikuwa ni Meshack kweli mpaka akapewa jina la Snake Boy. Lakini sasa karudi katika mikono yangu, lakini kweli ule snake wake usharudi. Na imani huko anako kwenda anakwenda kufanya vizuri sana. Maandalizi yake ni mazuri na tuna imani kwamba atarudi na ushindi. Ataipeperusha bendera ya Tanzania, Mbeya pamoja na gym ya The Green Fitness. Kwa utimamu wa Mesha nafikiri ni mtu ambaye ni pro. Ni pro kama alivyosema kwamba kwa Tanzania hapa, mimi kama kocha wake nimetazama mabondia wengi. Yaani sijaona ambaye kweli anaweza kumchallenge, japokuwa kelele nyingi sana au fulani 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 fulani, lakini kiuhalisia kweli ukifuatilia huyu bwana mdogo ana fitness moja kubwa sana, lakini pia ana akili kubwa sana ya ngumi.